Kulikuwa na kijiji kimoja kiitwacho Mji Mpya, kilichozungukwa na misitu minene na pori refu lililojawa na viumbe wa ajabu. Watu wa kijiji hicho waliishi kwa amani, wakishirikiana na kuheshimiana. Hadi usiku mmoja, hofu iliwafunika kama wingu jeusi. Ilitokana na kiumbe wa ajabu ambaye hakuwa mnyama wa kawaida bali alionekana tu kama fisi wa usiku. Fisi huyu hakuwa wa kawaida. Alikuwa akionekana tu usiku akiwa amejificha gizani, na alikuwa na tabia ya kutokea kwenye nyumba ambazo milango yake ilikuwa wazi. Alipobeba mtu, hakuonekana tena. Alikuwa akibeba kwa kimya, kama upepo unaopita, bila kelele wala harufu. Asubuhi watu walikuta mlango wazi, lakini mtu mmoja wa familia alikuwa ametoweka. Mmoja wa wazee wa kijiji alieleza kuwa fisi huyo si wa kawaida, bali ni roho ya mtu aliyehukumiwa kutembea usiku akiwa katika umbo la mnyama kwa sababu ya dhambi zake. Ili kuzuia madhara yake, watu walitakiwa kufunga milango kabla ya jua kuzama, kuosha mikono kwa maji ya chumvi na kusema maneno ya kinga. Mlio wa mlango ni mwiko wa giza. Lakini kijana mmoja, Juma, hakuchukua tahadhari hizi. Alirudi usiku akiwa amelewa, akasahau kufunga mlango. Usiku huo mama yake, Bizena, alishtuka kwa kuona kivuli kikubwa na cha kutisha kikivuka sebuleni. Alikuta mlango wazi na Juma hayupo. Tangu siku hiyo hakuwahi kuonekana tena. Hofu ya Mji Mpya na azma ya Bizena. Kijiji kizima kilitikiswa na tukio hilo. Watoto walikoma kucheza hadi jioni na wazee walikuwa wakifunga milango yao kabla hata ya giza kuingia. Lakini mama yake Juma, Bizena, hakukubali kijana wake apotee bure. Moyoni mwake kulikuwa na imani thabiti kuwa kuna siri iliyofichwa nyuma ya kisa hiki, na aliamua kuifuatilia. Siku moja, alimtembelea mzee wa mwisho wa ukoo wa wachawi wa jadi, Mzee Mahando, aliyeishi mpakani mwa kijiji. Mzee huyo alimwambia kwa sauti ya chini, "Fisi huyo si wa kawaida, Bizena. Ni roho ya mtu aliyeitoa kafara ndugu yake kwa tamaa ya mali, na sasa anatafuta roho za wasio na kinga ili aendelee kuishi milele." Bizena aliambiwa kuwa kuna njia moja tu ya kumwokoa mwanawe kama bado hajamezwa kabisa, ni kuingia porini, kufuata njia ya kimya wakati wa mwezi mpevu na kumfuata fisi hadi kwenye pango lake la siri. Safari ya matumaini. Siku ya mwezi mpevu ilipowadia, Bizena alivaa vazi jeupe la kinga, akabeba mkoba wa majivu ya mitishamba na akaanza safari yake ya usiku. Aliingia msituni akiwa peke yake, akisikia milio ya kutisha na upepo wa kutisha. Ghafla, kivuli kikubwa cha fisi kilitokea mbele yake, macho mekundu, manyoya yaliyofumuka na miguu mizito isiyoacha alama. Bizena hakushtuka. Alimfuata kwa mbali hadi walipofika kwenye pango lenye miamba mirefu. Bizena alisimama mbele ya pango la maajabu. Hakukuwa na mlango, bali giza totoro lililovuta kama pumzi ya roho zilizopotea. Ndani vilisikika vilio vya uchungu, sauti za watoto, vijana na wazee waliopotea miaka mingi nyuma, sauti zilizojaa huzuni na maumivu. Alifungua mkoba wake wa majivu ya mitishamba na kuyatupa mbele ya mlango wa pango. Mara moto mdogo ulizuka ardhini, ukawaka bila kuwaka vitu vingine na kutoa mwanga hafifu uliomruhusu kuona njia ya kuingia. Mtego na ujasiri. Akiwa ndani ya pango, Bizena alimuona fisi, lakini hakuwa tena fisi wa kawaida. Alikuwa amesimama kwa miguu miwili kama binadamu, macho mekundu, mikono yenye kucha ndefu na mwili uliojaa damu kavu. Alitabasamu kwa kejeli. "Wewe ni wa tofauti, mama wa Juma," alisema kwa sauti nzito. "Wengi walilia, lakini wewe umefika." Bizena alimkazia macho na kusema kwa ujasiri, "Nimekuja kumrudisha mwanangu. Sitoki bila yeye." Fisi alicheka, sauti yake ikitikisa ukuta wa pango. Kisha akaonyesha upande mmoja wa ukuta ambapo roho za waliotekwa zilikuwa zimefungwa kama vivuli, zikining'inia hewani kama moshi ulioganda. Kati yao Bizena alimtambua Juma, macho yakiwa yamejaa hofu, mwili wake hafifu ukitetemeka kwa baridi. Ili kumtoa Juma, Bizena alipaswa kulipa gharama.
Roho nyingine badala ya yake. "Nipe roho ya mtu mwingine, nitamwachilia Juma," fisi alisema. Bi Zena alichukua pumzi ndefu. Alikumbuka jina la mtu mmoja ambaye miaka yote alidhani ni mzuri, lakini sasa alijua ndiye chanzo cha laana hii. Ilikuwa ni Mzee Kipara, jirani wa zamani wa familia yao, aliyewahi kutajwa kuwa alijihusisha na ushirikina zamani. Bila kusita, Bi Zena alirusha majivu ya mwisho ardhini na kusema jina lake kwa nguvu. Moto ulilipuka, fisi alilia kwa hasira, lakini vivuli vilianza kupotea, na Juma alianguka chini, akiwa hai, jasho likimtoka. Bi Zena alimkumbatia mwanaye na kumtoa nje ya pango haraka kabla ya fisi kurudi kwa nguvu zaidi. Ukombozi na mwisho wa laana. Bi Zena na Juma walitoka porini alfajiri, miili yao ikiwa imechoka, lakini mioyo yao ikiwa na tumaini jipya. Walirudi kijijini Mji Mpya wakiwa kimya, lakini macho ya watu yaliwaangalia kwa mshangao. Watu walijua walikuwa wamepoteza tumaini la kumwona Juma tena. Siku hiyo hiyo tetesi zikaanza kusambaa kuwa Bi Zena alimuita jina la Mzee Kipara mbele ya fisi wa ajabu, na roho ya mtu huyo ilichukuliwa. Kwa mshangao, mchana huo huo, Mzee Kipara alipatikana nyumbani kwake akiwa amekufa ghafla, uso wake ukiwa na hofu kubwa kana kwamba aliona kitu kibaya sana kabla ya kufa. Watu wa kijiji walikusanyika kwa hofu na mshangao. Wazee wa mila wakasema laana ilikuwa imerudishwa kwa mwenyewe. Walimtambua Bi Zena kama mama jasiri aliyekata mzizi wa balaa lililowatesa kwa miaka mingi. Jioni hiyo, wazee walifanya tambiko la kuifunga njia ya fisi wa usiku milele. Moto mkubwa ulipigwa katikati ya kijiji, na watu wote walikusanyika kwa ibada ya shukrani. Wimbo wa uhai na ushindi ulisikika, na watoto wakaanza kucheza tena hadi jioni. Juma alipona kabisa, na miaka michache baadaye alifungua kituo cha kusaidia vijana walioathirika na laana za familia zao. Bi Zena aliheshimiwa kama shujaa wa kijiji. Lakini hadi leo watu wa Mji Mpya hufunga milango kwa uangalifu mkubwa kabla ya usiku, na husema kimya kimya, "Usilale ukiwa hujafunga mlango. Fisi wa usiku huenda amepotea, lakini giza halina mwisho."